Kuna mwanangu wa hatari kabisa, yani vocal fulani hivi za kizazi, yani full video yake jamaa huyu demo amenichekesha, yani amepita kama nyangumi hivi. Ila somba, acha tupige naye story. Hii hapa ni Break, Simple the Boy. Ni aje Angel?
Freshi, shwari.
Shwari. Mimi na mind kwanza tabasamu lako la kizazi sana. Ni mtoto fulani kama sio Mtanzania hivi.
Basi inshallah namshukuru Mungu.
Angel, ni swali gani ambalo kwanza hupendagi kuulizwa? Ili tuanze interview.
Sipendi maswali ya relationships, mahusiano.
Na kwa nini mahusiano hupendi kuulizwa?
Mahusiano kwa sababu unajua
Yamekuumiza?
unavuta memory fulani ambao hisia fulani ambao ulikuwa umefunga, sitaki.
Kabla sijarudi kwenye video yako ambayo umefanya, idea ni nzuri kwanza nimeipenda obvious. Sijaona muda mrefu kwa Mtanzania kufanya video kama ile. Ila vita yako na Malaika ikoje?
Mimi sifanyi mziki kwa ajili ya mapambano na mtu au kwa ajili ya kujifananisha. No, nafanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nina kipaji na nataka watu wapate kuenjoy, wapate kuburudika kutoka kwa kipaji changu. Kwa hivyo basi sina mapambano yoyote na mtu.
Kwenye ile management ambayo uko nayo ambayo Malaika ametoka, huwa mkikaa labda kuhusiana na story za Malaika labda kuondoka na vitu kama hivyo, huwa wanaongeaga nini? Nini ambacho ilikuwa ni source yenyewe ambayo unaifahamu?
Amna, hatuongei sana kwa sababu wanaangalia mimi kama msanii sasa hivi, project ya sasa hivi ambayo ni, kwa hivyo naweza kusema kwamba most of the time tunazungumzia tu vitu vya sisi, lakini kama ni Malaika basi yani ni kujifunza kutoka kwa story yake kwamba inabidi uwe msanii wa aina hii na hii na hii, jifunze kutoka kwa story ya watu kadhaa, na sio Malaika tu, lakini ni kitu ambacho wasanii wengi ambao washai kupitia. Unajifunza kutoka kwa stories za wasanii wengi wengi. So sio tu Malaika, sio kwamba tunakaa chini tunamzungumzia Malaika, no. Tunaangalia tu kazi, wananishauri kama msanii inabidi ujiweke hivi hivi hivi, kuwa na heshima, jielewe kama msanii basi.
Tunakupa nafasi ukiwa kama msanii ambaye uko sehemu ambayo Malaika alitoka, umshauri Malaika kwa kazi ya muziki ambayo anafanya na hata kwa unachokijua, unatamani umwambie nini, utamshauri nini?
Ningependa kumshauri Malaika kwa sababu kuna kipindi Malaika alikuwa role model ya wanawake au wasichana wengi sana, sio wasanii na hata wasanii pia. Kuna kipindi alikuwa amefika hate fulani, kila mtu alikuwa anamwangalia na tulikuwa tunaangalia, tunafuata nyayo zake. Sema ndio hivyo. Ningependa kusema kwamba kuteleza siko kuanguka. Mwisho wa siku unajifunza kutoka kwa chochote ambacho kilichotendeka, ulichokipata, afu tena unaamka tena, kwa sababu mwisho wa siku bado Malaika ni Malaika, bado alikuwa na nyota yake ambao watu wengi walikuwa wanaikubali. Kwa hivyo sio vibaya, wanaweza kaamka, endelea kufanya kazi yako, endelea kuwa role model, kuinspire, usiangalie nyuma, nenda mbele, songa mbele.
Wewe uko ndani kwenye management ambayo Malaika ametoka, Malaika akirudi akaomba msamaha, wako tayari kumsamehe?
Siwezi kusema, siwezi kaongea kwa niaba ya management kwa sababu sijui management wanaichukuliaje swala, ila si mind kwa sababu ni msanii na mwisho wa siku kila mtu ana ruhusa ya kuwa na second chance. Kwa hivyo mi sita mind yoyote, kwa sababu mwisho wa siku as long as muziki wangu unasonga hamna shida.
Alright. Okay. Hebu turudi kwenye video sasa. Idea ilikujaje? Ile kitu ya samaki umeipata wapi? Manake umetuchanganya kidogo waone.
Okay, so idea ilikuja kutoka kwa mziki wenyewe, wimbo wenyewe. Vile nilikaa chini kusikiliza wimbo, nikatafakari kwa sababu wimbo unazungumzia magongo, kwamba naomba msaada katika mapenzi, nimemzimia mtu lakini nashindwa kujieleza. Kwa hivyo nikasema okay, kwenye video nianze kucheza na magongo au ni nini, haitapendeza. Hebu nijaribu kutumia ubunifu wangu kujaribu kutoa message ifike, at the same time pia unaburudisha. So nikasema okay, naweza katumia story ya nguva kumpenda binadamu ambao tunapendana ndio, lakini kuna hiyo situation kwamba hatuwezi kuwa pamoja kwa hali jinsi ambavyo nilivyo. Nikasema okay, nguva, mavazi ya nguva nitapata wapi? Nika research, mara kununua ni kama dola 1000 ambayo ni milioni kadhaa. Nikasema amna, hapo itakuwa tu gharama nyingine tofauti. Nikasema okay fine, naweza katengeneza nguva mwenyewe, nijitahidi, alafu script yenyewe nikaandika mwenyewe. Nikasema hebu nitafute angalau hata director ambao ataelewa story yangu, ataelewa vision yangu, mwisho wa siku tutafanya kitu kizuri. So nikamtafuta rafiki yangu anaitwa Eric Ndeki na tukakaa chini, nikamweleza, nikaandaa kila kitu. Mwisho wa siku ndio hivyo, Tunapata mzigo huu wa Magongo.
Okay, mi najua ambapo umetokea kimziki. Bahati nzuri tunakutana sana kwenye harakati hivi. Ila kwa hapa ulipo unategemea kujiona wapi kwa muda gani?
Kama msanii, kitu ambacho nalenga sana kama msanii ni angalau hata miaka 3, 4, 5 mbeleni mziki wangu uwafikie sio wa Tanzania tu, sio East Africa tu, hata yani dunia nzima. Nipate kuwa mmoja wapo wa wasanii ambao tunaona kama Vanessa Mdee, Alikiba ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana. Na yani inakuwa kama chanzo cha kujivunia kuwa Mtanzania kwamba yes, tunafanya kitu kizuri, tuna shine sana. So kama msanii hiyo ni kitu ambacho ningependa sana, pamoja na kuleta impact katika jamii. Yeah.
Wewe ni mtu wapi kwa Tanzania?
Mimi ni Mkuria kutoka Musoma, Tarime. Nyumbani kabisa ni Nyamongo.
Baba mama.
Baba mama wote wa Kuria.
Okay, nice. Kiswahili chako ni kizuri sana, nimekipenda kwa sababu kina some courage, light tricks. Okay, Simple the boy hapa break. Cheer.